Ambayo itaifanya public iweze kutupima, kutuhoji, kutushauri na kutukosoa. Na approach hii, kwa sababu tunatumikia umma, tunaamini kwamba tuna wajibu wa kuufanya umma ufahamu kile ambacho tuliahidi, mwenendo wa kile ambacho tunakitekeleza, kwa sababu shughuli zetu sio uganga wa kienyeji, ni shughuli za umma. Kwa hiyo umma una haki ya kufahamu. Sasa tumeanza huu utaratibu wa kuinvolve media. Jana mmetembelea baadhi ya maeneo, naamini leo kuna few areas mtaenda tena, na kwa kuwa ndio tumeanza, na nitumie nafasi hii kuzitaka taasisi zote za Wizara ya Kilimo katika capacity ya taasisi kuhakikisha ina engage public na kuionyesha shughuli ambazo tuliahidi watu kufanya na tunachokifanya, na tusihold information, kwa sababu every information ambayo tunayo belongs to the public. Hakuna cha kwetu ambacho tunacho. Ndio maana mmeona aina ya presentation hizi ambazo zinafanyika. Naamini wengi wetu tulikuwa hatujui hata taswira ya afya ya udongo wa nchi hii ukoje, hatujui. Na mimi naamini Watanzania wengi hatujui. Juzi mimi wakati niko kwenye ziara nilifika sehemu inaitwa Ilemba, ni karibu na Ziwa Rukwa, ndio nikafundishwa kuhusu matumizi ya gypsum kuutibu udongo. Nilikuwa sijui, na mimi ndio waziri wa kilimo. Sasa jiulize swali, mkulima je aliyoko kule hajui na yeye. Juzi mliona kwenye TV, nadhani ni Geita, kijijini mkulima aliyetumia mbolea, wenzake wanadhani kwamba kuna mganga, kuna uchawi. Yaani yeye katumia mbolea ya ruzuku, mahindi yake yanavyokwenda vizuri, wenzie kijijini wanaamini ni nini? Kuna uchawi. Kwa hiyo wanaomba consultation kwake yeye, mganga wake nani? Mmenielewa? Kwa hiyo na ni kwa nini? It's because of lack of information. Kwa hiyo ndugu zangu, nini tunakuja, kwa nini tumekutana? Pamoja na kuwapa taarifa, lakini mnakumbuka mwezi wa 4 tulizindua kitu tunaita Agenda 1030 ambayo ilikuwa ni open, tukaeleza ambitions na mipango na nini, na Mheshimiwa Rais akatoa green light. Baada ya kutoa green light, Mheshimiwa Rais, tukaja kwenye budget, tukapresenti bajeti iliyoongezeka kutoka bilioni 291 kwenda bilioni 900 pamoja na ruzuku. Sasa ni miezi karibu 6. Tutaenda kwenye kamati ya budget ya bunge kwenda kuelezea tumetekeleza nini. Lakini kamati yetu ya bunge ina watu wangapi KM? Kamati ya bunge sidhani kama wanazidi hata 20, wako 30. Lakini zile taarifa zitakuwa consolidated, zitaenda kuwa presented na Wizara ya Fedha kwa ufupi ndani ya bunge. Lakini is that the public? Kwa hiyo sisi tumeamua kama wizara kuinvolve the fourth pillar ambayo ni media iweze kuelewa nini tunafanya, na tutakuwa tunaendelea kuwa take visit activity tunazozifanya ili muweze kuieleza public. Lakini la pili la msingi ambalo ni vizuri kuelewa, matatizo ya kilimo hayatatuliwi kwa overnight. Toka tunapata uhuru wa nchi yetu, mimi ukiniuliza moyoni, hii ni serikali ya awamu ya 6. Mimi nimekuwa mwanachama wa CCM toka 1995. Nimekuwa mbunge toka 2015. Ukiniuliza ya lillahi, nitakwambia is the only rais baba wa taifa ndiye aliyekuwa na long term plan on agriculture. Kwingine kote tulikuwa tunatatua matatizo ya jana ili tu survive kesho. That's why agriculture imebaki kuwa sehemu ya Yani ni eneo la umaskini. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia imeamua kuwekeza kwa muda mrefu. Sasa ili umma uweze kuelewa kwamba investment tunayofanya kwenye agriculture is a long term, ni lazima tu involve media ielewe ni tatizo gani tunalitatua ambalo tutalimaliza baada ya miaka mingapi, ili liwe limeisha, kwa sababu hatuwezi kujadili matatizo yale yale kila siku. Kwa hiyo tumeandaa hii small presentation na tutawaruhusu kuuliza maswali. Sasa sekta yetu ya kilimo bado final statistics za sensa iliyofanyika na makazi zitakapokuwa published, lakini tunaamini kwamba wakulima walioko kwenye shughuli za mashamba, wanaofanya shughuli za production, walioko shambani ni wastani wa asilimia 65.6 ya nguvu kazi ya taifa. Asilimia 65.6 ya nguvu kazi ya taifa ndiyo inayofanya shughuli za kuzalisha, yani wale wanaolima whether kwa mkono, kwa trekta, kwa nini. Hapa hatujaweka primary group ambayo ina involve kwenye shughuli za value addition, kwenye transportation, kwenye nini. Ndio maana tuna ile lugha tunayosema asilimia 80 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo. Kwa hiyo tunapozungumzia asilimia 80 tunamzungumzia 65 aliyoko shambani, lakini tunazungumzia watu wanaofanya shughuli related na agriculture. Atasupply dawa, atafanya usafirishaji, atatoa huduma. Hizi shughuli ziko related. Ndio maana tunasema kwamba almost 80% ya population iko kwenye agriculture. Na fact yake ni simple tu. Tukizungumzia viwanda vya nchi yetu, viwanda sehemu kubwa ya, sisi hatutengenezi ndege nchi, hatutengenezi mabomu. We are not a ICT developer country. Agriculture related industries ndio sehemu kubwa ya viwanda vya nchi hii. Kwa hiyo lakini ni kilimo hichi kwa upana wake kinachangia 26% kwenye pato letu la taifa. Kinachangia asilimia 65 ya malighafi ya shughuli za viwandani. Lakini kinatupatia utoshelevu wa mahitaji ya chakula kwa asilimia 100. Kwa sababu sisi mahitaji yetu ya chakula kwa mwaka ni wastani wa tani milioni 13 mpaka 15, wakati production yetu ni wastani wa tani milioni 17.4. Lakini kilimo kinachangia wastani wa asilimia 20 mpaka 30 ya mapato yetu ya nje, exports. Sasa hivi takwimu nadhani update zitakazotoka, our export zitafika 1.8 billion US dollar. Kwa hiyo hii ndio taswira pana, na ni vizuri mkajua kitu kimoja. Sisi kwenye swala la uzalishaji wa chakula, hasa mazao staple na cereal, Tanzania tuko kwenye position gani? Afrika, kama nchi za Afrika, mahitaji yetu ya mahindi Afrika nzima ni karibu tani milioni 90 mpaka milioni 100, ndio estimation Afrika. Na sisi Tanzania tunazalisha, ni among the top 5-6 producers wa mahindi katika nchi za Afrika. Ukiacha South Africa, Nigeria, watatu ni Tanzania, anafata Mali, anafata Zambia. Sisi ni third in maize production.